There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lakini huyu demu ako na roho chafu kabisa. Huyu mama ako sawa kweli ama ni akili hana? You know what, young lady, iwe acting or not, tutachanga. Tuta watch. Kwa hivyo kuchanga, tunachanga willingly, awe Poni awe Jared, we are okay. Naona ni kweli ni acting. Cause Jay pia alikuwa pia ana act na Ayubu. Hey, my good people, ni baadhi ya comments ambazo ninaangalia na kujaribu kupitia pitia kwa Debbie. The lady ambaye muliita bibi ya Bravo. Okay, Debbie, stand with your truth. Since ni watch ile episode ya Senior Dave ya 6 September ya the lady who sold husband's property from minute 32. Hey, yani huyu aliquote mpaka minutes kuanzia ni wapi alifika, akaweka red flag. Nili notice ni scripted, nikashindwa kuendelea kuwatch many other videos. If part of his story are scripted, it is hard to identify the truth versus false. I believe in the apostle like part of the story to the truth, but if some of the videos are false, it is heartbreaking. Tell you truth. Okay. Hey. Mimi nawaambia mambo inawaka. Mambo inawaka. Pole wasimu wako na huko ghasia hii imetumwa na Bravo tumbili hii. Hilo ni tusi amepokea. Hata kama inakuhusu nini, maisha ni maneno ya watu. Eti maisha? Ama alikuwa anasema nyamaza, I don't know. Kwani wewe umetumwa mama polisi paka umeharibika kichwa soso? Ndio maana Freddy anakuita mama mkongwe. Hey, tena kikongwe imerudi hapa. Okay. Lakini si eti ninasoma hizi comments nikiwa kichwa yangu pia imeruka. There is something I want to comment on this. Manake ukiangalia vile mambo yanaenda, mtakuja kuamini kile ambacho niliwaambia juzi, mtakuja kuniambia I was right. Angalia mwingine vile anasema, nilikuwa nimeunsubscribe but nimekuja kufikiria what if unasema ukweli na sisi ndio hatujui. My good people, naomba mnisikilize. Kile ambacho nataka kuwaambia hapa, ninaomba mnisikilize. Kuanzia sasa hivi, uandamane na mimi mpaka mwisho wa hii video. That is when you will understand me well. Yes, manake ukiangalia those comments and remember the comments ambazo nilikuwa nawaambia tangu juzi, mpaka mimi mwenyewe nikakuja hapa nikawaambia, tafadhali, kama mnataka hii mambo ya DJ Fred isis inyamasiwe, tuendelee mbele vizuri. Niliwaambia wacha kutusi huyu mwanadada. And I remember well, maana mimi pia sikuwa wazimu. I knew kwa nini nikawaambia wacha kutusi Debbie. Mpaka mkamwambia yeye ni bibi ya Bravo, mimi nikamtengenezea harusi. Haina shida. Lakini niliwaambia so well, wacha kutusi huyu Red. Unaona kuna mwingine hata anaandika message, anamwambia mimi alipoona Debbie akiongea hivyo, I unsubscribed.
Nikatoroka. Lakini nimekaa nikajifikiria, nikasema what if Debbie anaongea ukweli na nimerudi. So amerudi kufanya nini? Kusubscribe na kuwatch kile chenye anasema. You know my good people, mimi niliwaambia hivi, tutulie kwanza, because sisi wapenzi watazamaji tunajua Officer Jared ni officer kweli kweli, tunajua DCI Fred ni very big DCI, lakini nikawaambia politely, kama mtu ametokelezea amekuja na allegations ambazo zinakuwa zinakinzana na kile kitu ambacho tunajua, kwanza tusiwe wepesi wa haraka kumcharge. Oh, wewe Debbie, wewe umekaa kama mavi ngumu, wewe umekaa kama ngoko wangole, wewe umekaa sijui kama nini. Oh, mara wengine wanamwambia umenona sijui umekaa kama nini. Matusi mengi sana. Na nikamwambia, ukiangalia huyu msichana sio mwenda wazimu. Huyu msichana ukimwangalia vile yuko, anajua kile kitu ambacho anakifanya. Ni mtu mwenye anaonekana afya zake ziko sawa, akili haijaruka. Na hivyo hivyo kile chenye anakizungumza, take note, control your tongue kabla hujazungumza. Na hiyo ndio imekuwa onyo yangu since the beginning mpaka saa hii. Mafans wengi they grew mad towards this lady. At first alipokea matusi kweli kweli, alipokea matusi, lakini kufika saa hii, maana the lady ameremain with the stand ya kile kitu ambacho alikuwa anawaambia. Amesema mimi ninajua, hata mkitaka mtakuja niwapeleke. Debbie, mimi kama Amanya naomba namba yako, nataka nikupigie nijue uko wapi, because I want to come mpaka nione Jared akinywesha gari mafuta. Eti akifanya nini? Akinywesha gari mafuta. Then I will believe kile kitu ambacho unazungumza. Hiyo police station umedescribe. Mimi by the way, unajua mimi nakuanga funny. Nilikuwa Malindi, nikatoka Malindi nikaenda Garissa. Sasa hii niko Lamu. But I will come from Lamu nikiwa naenda nyumbani, na ni hivi karibuni, sitaki kusema ni lini, lakini ni hivi karibuni. Young lady, direct me. Nijue hiyo petrol station iko wapi, nimuone akinywesha gari mafuta, then I will believe. Na nikicha hapa my good people, nitawaambia kweli niliona Jared akinywesha gari mafuta, hata nikaongea na yeye akaniambia yeye si Jared, yeye ni Boni. Then I will believe that. Yes, maanake mimi huwa sipendi kuamini 100% kile kitu ambacho ninaambiwa na sijaona na macho yangu. That is why ilikuwa somehow easy kuamini that DCI Fred is a DCI and Officer Jared is an officer, because niliona kwa kamera. Kama niliona kwa kamera nikaamini kile chenye DCI Fred anafanya na Officer Jared, na huyu msichana ninamuona kwa kamera. Sasa hapo ndio ninafika ninashindwa what is which, what am I going to kuamini? Is this lady or these people? So na mimi nimepaki kwa njia panda kwanza, kabla sijazungumza chenye nilikuwa nataka kuwaambia, nimepaki kwa njia panda, niko hapa katikati hivi, sijui niende hivi ama niende huko, maana ninaona hata mafans pia kuna watu wenye wamepaki katika njia panda, hawaelewi waende hivi ama waende hivi. That is the reality. Ndio manake mimi nimesema I will sacrifice myself, niende mpaka Thika nikiwa naenda nyumbani, nipitie huko. He's ready anionyeshe mahali Officer Jared yuko, niende nimuone kweli akinywesha gari mafuta, na nikuje niwaambie kweli nimemuona akinywesha gari mafuta. Lakini kufikia hapa mahali nimefika, I cannot conclude anything. But kile kitu ambacho mimi ninawaomba is respect to every individual who is here. Respect to every individual who is here. Manake hawa watu wote si mawazimu. Kama Senior Dave na Officer Jared, DCI Fred, au wote si mawazimu. Na hivyo hivyo nikiangalia Debbie sio wazimu. So first of all, let's calm down, we wait na tuone ni nini ambacho kinaendelea. Anyway, my good people, mnanipamba kweli. Hakuna askari anakubali kufanya job yake na kamera every time. On camera every time. He? Mnasikia sasa? Mimi nawaambia, mnasikia sasa some response ambazo zimeanza kukuja from the fans. Sasa ndio mnaweza kuona kweli that respect ambayo niliwaambia it will help us move forward. Kuna mwingine hapa amesema hater Officer Jared awe ana act ama act ama anafanya nini, we are going to continue watching. Yes, I'm also going to continue doing so. Hata ikiwa ni acting sina shida. Mimi nimekuwa hapa since nikijua Senior Dave and I'm here and I will always be here. Wacha kwanza niwasomee, kuna comment ya mwisho hapo nataka nikuambia ambayo ni tough sana. Mtu anasema wacha tu niseme ukweli, sometimes kusoma ni kitu ya maana. Mama here na look for your content. OCS ujielewi. Kosi ujielewi. Oh. Au anamwambia Debbie ajielewi. Haya. Being DCI to investigate, you are allowed to work anywhere. Oh, that is good by the way. Wa vumilia na kukataliwa, toa hapo hayo maneno yako mbaya. Jared akasema relationship yake ni 2 months. Labda ilikuwa mpango wa kando. Good job. Unasikia mwingine amemwambiaje? Good job. So wewe ambaye unatusi ujifikirie mara mbili, na niliwaambia tu don't tusi, wacha kutusi. He, wewe umesaa unatuambia tufanye nini nini, unakuuliza kuheshimu, achana na kichana wa wenyewe. Hey. Mpaka nimeona mwingine amemwambia wewe sasa umekuwa DCI wa senior. Yaani sasa yeye ndiye ana monitor kila kitu ambacho senior anaweka, either kiko sawa ama kiko kibaya. But anyway, mimi I don't want to judge anything here. Ila kitu niliwaambia, hata ukipitia hizo comments, by the way, nimeacha kuzipitia. Lakini zile comments zenye zilikuwa za matusi zimepungua. Because of what? Utajua mwenyewe. Nilikwambia sisi kuongea tutaongea, Debbie amezungumza na tumeongea and we are still talking about it. We are waiting for the mission of Zanzibar and we must talk about it and talk about anything else. But respect ni muhimu. Na Debbie pia I respect team Senior Dave. And again, mimi nikawa nimesema hivi yesterday kwa hiyo channel nyingine ya Choko Mdaku. Nikasema DCI Fred need to come abroad. DCI Fred anavaa kuja hapa azungumze na sisi, maana amekuwa akizungumza nasi not even once. Hatuambie vile mambo inaenda. Si tumekuwa tukiwatia hawa watu for a long period of time. So my good people, mimi sina judgment yenye naweza nikafanya hapa. Wewe kama utanichachi unitusi ama ufanye nini, it's up to you. Mimi nimesoma kile chenye kimeandikwa hapo, story yote mmeisikia venye huyo mwanadada amezungumzia, mumeelewa. Mimi sina mambo mingi, that is how it is. Nimejaribu kupitia some of your comments. Tukutane on the next video, na hiyo next video yenye nitakuwekea moto sana, moto sana itakuwa kwa Jogoo Mudaku. Finya hapa kwa hizi doti tatu, utapata hiyo channel hapo, uingie hapo ndani. By the way, subscribe uweze kupata hiyo udaku. Mbarikiwe, mwe na wakati mwema, and let's continue praying for team Senior Dave.